Ukosefu wa fedha za kugharamia matibabu sasa umelazimu jamii kuandaa hafla za mauzo kuchangisha pesa za matibabu. Mfano ni familia moja mjini Mombasa iliyoandaa hafla kwa gharama za matibabu kama vile Francis Mtalaki anavyotuarifu.
Kwa makundi wamekaa, ila lengo lao ni kuhakikisha kuwa bidhaa walizotandaza ikiwemo vyakula kama vile mkate wa sinia, keki, juisi ya sharubati pamoja na nguo ni ishara kwamba wamejipanga kuhakikisha wanashughulikia gharama ya matibabu ya mtoto aliye nchini India akipokea matibabu.
Mtoto alianza ku get affected kuanzia August. Alikuwa analia sana, anakojoa ovyo ovyo. So akaanza ile kama ile baba watoto, tukaona ni mambo yake nyumbani. Kisha alipoanza kutibiwa tibiwa akaona haiwezekani, tukafika hospitali, tukaanza na Pandya, pia tukaona pia si sahali, tukafika Moshi. Baada ya Moshi akakaa kama wiki 3 kule na kisha tukamregesha hapa. Pia hapa tukaendelea na matibabu yetu, pia tukaona haiwezekani.
Kijana mdogo kwa kweli amepata maradhi, alikuwa mzima kabisa, lakini amepata tu maradhi ghafla. Sasa hivi amepelekwa India. Hivi tunavyoona, huu ni mchango ambao kina mama wamejitolea kuuza vyakula ili pesa itakayopatikana ndo iweze kutumwa ili mtoto huyu aweze kufanyiwa matibabu.
Mtoto Abdullahi Mansur mwenye umri wa miaka 2 anakumbwa na changamoto za kutosikia na kutotembea. Familia imekariri kuwa gharama ya matibabu imesalia tatizo sugu, ndiposa akaamua kutumia mfumo huu.
Please, hata kama ni shilingi, haba na haba hujaza kibaba. Nyumba haijengwi na block moja. Na nyumba lazima ike moja na mbili ndio inafika. Basi tuwaomba
Wanapoendelea na mchango huu wa kutumia vyakula na nguo za kitamaduni, matarajio yao ni kuwa wataafiki kiwango cha fedha kinachohitajika ili kumwezesha mtoto huyo kupata matibabu. Aidha, wametaka serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya afya ili kupunguza gharama ya kutafuta matibabu nchini.
Ya kwamba kwa nini sisi wa Kenya tunaenda first, forget about India, tunaenda Moshi, ambao kwamba hapa watu wamesoma. Kwa nini hatuna madaktari maalum? Kama hii daktari mmoja ameniambia kuwa hapa hakuna daktari aweza kutibu mtoto wenye mabongo. Sasa nenda Nairobi. Kwa nini hapa Mombasa tupate madaktari kama hao?
Kama vitu kama vingine mtu asafirishwa apelekwa India kwa sababu ambiwa hizo facilities ambazo yafaa kufanyiwa nazo huku hakuna. Na hata wengine pia facilities ziko, lakini ukiangalia bei huwa inakuwa juu.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.